Rebeka, nisaidie swali la tatu kipengele D.
Jana wakati wenzako tunasoma ulikuwa unasogoa. Hebu tulia, ukiendelea kunisumbua namwambia mwalimu. Tumia akili yako.
We naye mbona kuwa mchoyo, hata mtihani wa Kiswahili nisipate hata swali moja jamani, kweli? Basi nisaidie hata swali la sita kuhusu shairi la sensa.
Aha, hapo unaandika nyimbo ya Fresh ya Diamond au unaandika nyimbo ya Baba Levo Mseleleko, yote andika ile mapiano yake yote nzima.
Kwa kuwa mtihani asaisha baba yako eti hivyo wajikuta nani wewe? Wajikuta pisi sana wakati ni mbwa tu mwenye makengeza.
We bwabwaja, sikusaidii. We subiri kokota lisifuli lako.
Yaani wajifanya una akili kwa akili gani? Kwanza hapo nakushangaa, unafanya mtihani haraka haraka ukimbilie mtaani wakutwishe mimba na ikutwisha mimba, ukinikuta mi dokta na kuzalishia fyekeo kenge wewe.
Hayo ni maneno ya mkosaji. Haya, we mwenye akili sasa nisaidie swali la kwanza, hatua za kuandika barua ya kikazi.
Aha, unachukua mchele kilo 1, unachukua pilipili vijiko 2, unachukua mafuta lita 1, unampikia bosi afu unamtumia WhatsApp. Swali lingine
La saba, yani swali la saba linasema nitajie kinyume cha nenda.
Hapo kinyume chake ni nenda kabisa, utokomee usirudi. Yaani we mbwa na kuombea hata mtihani wako uibiwe. Na nakwambiaje, ukipata hata urubani utatusumbua we mpumbavu. Na nyie watu wenye miwani ndo mahodari, mkifeli mnaenda kukaa mitaani kwa ajili ya kuchunguza watu wamevaaje mitaani.
Wewe endelea tu kuyamwaga. Kumbuka bado dakika 5 na hujajaza hata swali moja.
Jamani, wakati wenzangu wanapewa akili, mimi nilikimbilia wapi? Yaani hapa hizi dakika 5 zilizobaki naandika ujumbe wa huruma, naandika mimi ni yatima, sina mikono, eti sina mikono wakati jina nimeandika. Nasema kabisa kila kitu, yani mimi sina akili, eti sina akili, hata ataona mimi poyoyo. Naandika ujumbe wa huruma kiasi kwamba anayesahihisha mtihani akiangalia hivi ananionea huruma.
Wewe Yombo, labda ikusaidie kitu. Majibu yote andika D. Majibu yake yote kwenye huo mtihani majibu ni D.
Nyoko, naijua hiyo, eti majibu yote ni D. Kwa hiyo na hili swali la kwamba jaza sehemu zilizoachwa wazi kwamba Tanzania Kiswahili kimeanza mwaka gani ni jibu D. Mpumbavu nini? Muone kome kama kufuli la jela.